Msiponifunga, kama mna haki yoyote kisheria, kwa mujibu wa tafsiri zozote za kisheria, msiponifunga au mkanifunga mkaniachia, mtanikuta hapa kwenye madhabahu hii, mtanikuta hapa kwenye ibada hii. Yaani hilo sisubiri kibali cha mtu. Nimepewa kibali kutoka kwa Jehova Mungu aliye hai, ili nisimame hapa nionye makosa ya watu, ili nisimame hapa nikataze maovu ya watu, ili nisimame hapa niwahamasishe watu kumwomba Mungu na kumtazama Mungu aliye hai. Kwa hiyo ninakutangazia na kujulisha yeyote mwenye makusudi yoyote, mwenye nguvu zozote, si Tanzania tu, hata Umoja wa Mataifa. Nasema hivi, kunifunga mnaweza, kunidhuru mnaweza, kuniua mnaweza, isipokuwa moja tu, hamwezi kunizuia kufanya ibada hapa. Hapa kuharibiwa panawezekana, kuvunjwa panawezekana, kuchoma moto panawezekana. Jambo moja tu, damu yangu ikamwagikia hapa. Baada ya kuchoma moto, kuvunjwa, kuzungushiwa utepe mwekundu, mimi nitakuja hapa, nitapatikana hapa, marungu yote nitapigwa hapa, mateso yote nitateswa hapa, na kama si hapa, nitatokea hapa, nitaanza kupigwa hapa mpaka nitakakopelekwa. Na ni jambo moja, msikie sasa, sina hatia. Ujasiri wangu, sina hatia. Sitaki kuwazungumzia hawa waliokaa hapa, kama na wao watakuwepo au hawatakuwepo, ila mimi nitakuwepo. Vyombo hivi visipoondolewa, siku ya ibada nitavipiga, nitasema wewe ni Mungu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ndiye mwamuzi wa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Vyombo hivi vikidhurika kwa namna yoyote, nitaimba kwa makofi, na yeyote atakayekuwa tayari kuteswa, kufungwa, kumwaga damu kwa sababu ya mateso ama maumivu ya anayejaribu kuzuia kuabudu. Nimekuonya, nimekuonya, nimekuonya. Najua Mungu amenyamaza, na sikwambia atafanya chochote. Shadraka, Meshaki na Abednego wasema tunajua Mungu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa, hajaokoa mwanangu, anaweza siniokoa hata kidogo. Kwa hiyo dhara na baya lolote mlilonia kulifanya, inawezekana hiyo, msipate shida, inawezekana kabisa. Dhara, kwa sababu najua ni dhara. Kama magereza ipo kwa ajili ya kutisha ama kuwafunga wanaoabudu, basi wakati na saa imefika. Ila nikitoka magerezani nitarudi hapa. Nimesema polisi, fahamuni, yani kama mikono inawasha kuua, kupiga, kutesa mtu anayemwabudu Mungu, saa imefika, saa imefika.